Sita, tunataka pia kuacha propaganda kwenye mambo ya uchumi. Tunamtaka waziri wa fedha aache propaganda kwenye mambo ya uchumi. Tumemnukuu Bwana Mwigulu Nchemba akimdanganya rais kwamba hakuna wizi, serikali yako mama haijaibiwa hata shilingi 100, inaupiga mwingi. Wakati ripoti ya CAG inaonyesha zaidi ya 20% ya bajeti ya nchi imeibiwa. Tulikuwa na bajeti ya trilioni, hii bajeti ambayo tumemaliza ya mwaka jana ilikuwa trilioni 37, ikaenda trilioni 38 baada ya kupewa za uviko zile. Lakini more than 25% ya hela ukisoma ripoti ya CAG hela ambayo imeibiwa. Na CAG amesema kabisa watu ambao wameiba. Baadaye waziri wa fedha kusema hatua zichukuliwe, yeye anamwambia mama hakuna hata shilingi moja. Alikuwa Singida kule. Eti hakuna hata shilingi moja ambayo imeibiwa kwenye hela zako. Kwa hiyo tunataka hizi propaganda kwenye mambo ya uchumi ziachwe mara moja. Uchumi wa nchi yoyote duniani unaendeshwa kitaalamu, hauendeshwi kwa propaganda hata siku moja. Na kwenye ripoti ya CAG amejaribu hata kumtaja, anasema kwa mfano, anasema kuna wizi kwenye sekta ya visa. Mzabuni mmoja alishindwa kutoa dola 600,000. Tunakumbuka kwenye ripoti mwaka jana, ripoti ya juzi hapa, mpaka kuna wakili mmoja maarufu anaitwa Madeleka aliitwa mpaka na watu wa polisi wakamhoji. Au ni mamlaka ya nani hawa wanaotoa visa, ni mambo ya uhamiaji, immigration. Hela zimeibiwa airport ya Kia karibu dola 600,000, na kampuni ambayo ilipewa hiyo tenda MS Hunters hajachukuliwa hatua zozote. Watu walivyoanza kuhoji wakaanza kumtishia tena wakili ambaye ametoa hiyo taarifa kuisaidia serikali. Sasa tunashangaa sasa, yani mwizi mnamjali huyu ndo ameshindwa kusema. Na CAG ndo amesema hawa jamaa wamekula hela za visa. Baadaye akamatwe, wao wanamtishia mtoa taarifa tena. Kwa hiyo tunataka hivi vitu vidhibitiwe kama kweli tuna nia ya kuisaidia nchi hii. Pendekezo la saba, waziri tunamtaka rais amwajibishe waziri wa fedha kwa kusaini loti namba 5 na namba 6 kwa bei ghali zaidi ya na kwenye maandishi yetu sote tumeandika milioni 400, lakini bilioni 400 zaidi. Kwenye pendekezo la saba pale ni bilioni 400 zaidi, kwa sababu ilikuwa kilomita moja wanatengeneza nadhani ilikuwa milioni 900 na kitu, amesaini kwa kila kilomita moja imeenda 1.3 billion. Sasa tunamuuliza, feasibility study inatuambia milioni 900, yeye anaipeleka 1.3 billion kwa kilomita hii moja. Matokeo yake ame overstate, amezidisha gharama, alafu kwa single source. Nani alimpa mamlaka hayo ya kwenda kusaini kwa single source? Waziri wa fedha. Kwa hiyo tunataka hilo pia Mheshimiwa Rais alifanyie kazi kama kweli anataka uwajibikaji kwenye serikali yake. Ya nane ni kuimarisha ukusanyaji wa madeni ya vikundi. Kwa mfano kwenye halmashauri kule tumeona kwamba ripoti ya CAG inasema bilioni 88 hazikukusanywa kwenye halmashauri zote nchini. Yaani na mbaya zaidi kwenye hili pia nitalifafanua. Wanakopesha wakina mama na vijana kwenye halmashauri zote nchini. Utaratibu wao kukopesha ni lazima uwe na kadi ya CCM. Wewe ukiwa chama kingine au huna chama hupati huo mkopo. Lakini pamoja kwamba wamewakopesha wameshindwa kukusanya bilioni 88. Kwa hiyo tunataka kuimarishwa kwa ukusanyaji wa madeni yanatolewa kwenye vikundi vya kina mama na vijana, kwa sababu hizo hela zitoe kama revolving fund, zinatakiwa zinafanyaje? Ziwe zizururi yani. Lakini wamekaa kimya na hakuna utaratibu wa kuwafuatilia, kwa sababu ni wanachama wa CCM, wanaogopa kwamba hawatatupigia kura, kwa bilioni 88 zimepotea na hazijarudishwa mpaka sasa. Pendekezo la tisa ni kwa kuchukua ni hatua za kinidhamu wakurugenzi walioshindwa kutekeleza mapendekezo na hoja zinazojirudia kila mwaka za CAG za halmashauri. Kuna baadhi ya halmashauri, kwa mfano Nkasi, yani kwa miaka mitatu mfululizo CAG anapendekeza kitu, jamaa hakifanyii kazi. Yani unasema bana, hebu kuanzia saizi muwe mnanunua labda utaratibu wenu wa manunuzi, fanyeni hivi na hivi na hivi. Wao kila mwaka CAG hilo hilo pendekezo hilo pendekezo hilo mara tatu mfululizo, lakini mkurugenzi achukuliwa tu. Kama ameshindwa yeye kutekeleza maoni ya CAG ambayo anatakiwa ayafanye kwa miaka mitatu mfululizo anajirudia, ina uwezo wake ni mdogo, aondolewe. Hii nchi ina Watanzania wangapi ambao wana uwezo wa kufanya hizo kazi? Kwa nini tubembelezane kwenye ofisi za umma wakati tuna Watanzania wengi ambao wana nafasi hizo? Pendekezo la sita, tunataka pia kuacha propaganda kwenye mambo ya